Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama.
Na mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani, asante sana kwa kuendelea kutufuatilia kile inapoitwa leo. Wajibu wetu unabaki kuwa ni kukupa habari za michezo na burudani kila inapoitwa leo. Na leo ripoti iliyo nayo ni kutoka ndani ya Young Africans kuhusiana na kocha mkuu wa klabu hiyo Miguel Gamondi, ambaye mara baada ya kuwa ameonesha kwamba uwezo wake ni mkubwa sana wa kufundisha soka Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania, kutokana na namna ambavyo ameipeleka Young Africans katika matawi ya juu kuanzia michuano ya kitaifa hadi michuano ya kimataifa, na amekuja kuendeleza vizuri kwenye nafasi ambapo alishia kocha Nasreddine Nabi, na ambaye hakuwa anatarajiwa sana kwamba huenda angevunja rekodi ya Nabi, lakini mwisho wa siku ni kwamba kwa sasa ameivunja rekodi hiyo. Sasa zipo tetesi kwamba huenda Miguel Gamondi akaondoka ndani ya Young Africans. Zipoje hizi? Basi kabla sija kujuza zaidi ni kwamba kama bado hujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, tambua ni wazi unapitwa na taarifa zetu nyingi sana, na ili usiendelee kupitwa nazo, basi bonyeza hilo neno na kwako litasomeka subscribe, ukiambatana pamoja na kubonyeza alama ya kengele kuruhusu taarifa zetu zote ziweze kukufikia hapo ulipo. Niite Swax ID nawakilisha Jamhuri ya Wapambanaji wenzangu pale Kongo Kinshasa, Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda na popote pale mlipo duniani, basi hapa mjue kwamba mwamba mwenzenu nipo hapa. Sasa kuhusiana na Miguel Gamondi ni kwamba club kadha wa kadha barani Afrika zimeonyesha nia ya kuhitaji huduma yake kutokana na mafanikio ambayo ameyafikia akiwa na Young Africans. Kwa wanahisi kwamba inawezekana pia kitimba kwao, basi wanaweza na wao wakafika mbali zaidi. Moja kati ya clubs ambazo zinatajwa ni pamoja na inatajwa klabu ya Kaizer Chiefs kutoka pale Afrika Kusini, inatajwa pia Red Arrows kutoka pale Zambia, inatajwa pia klabu ya FC Lupopo na clubs nyingine nyingi barani Afrika ambazo zimeonyesha kwamba zinahitaji huduma ya kocha Miguel Gamondi. Na hivyo kwa hivyo sasa mjadala unaokuwa ni mkubwa kwamba je, Miguel Gamondi kweli anaweza kukubali kuondoka ndani ya Young Africans? Na ikumbuke kwamba yeye mwenyewe amewahi kunukuliwa akisema kwamba yeye kwake tokea aanze kufundisha career ya soka duniani, klabu bora ambayo amekutana nayo ni Young Africans, na ni sehemu ambayo anafurahia maisha yake kutokana na namna ambavyo Yanga wametengeneza mfumo mzuri sana wa upatikanaji wa wachezaji. Hali kadhalika namna ambavyo Yanga wameweka umoja kwenye klabu yao ni kitu ambacho kinakuwa kinamvutia zaidi. Kwa hiyo hapo ndio linakuwa linabaki swali kwamba je, anaweza kaondoka au ataendelea kusalia ndani ya Young Africans? Yote kwa yote linakuwa ni suala la muda tu. Tutajua ukweli wa mambo ni upi. Kama ataaga ndani ya Young Africans tutakwambia kupitia hapa hapa Umela Media. Kama atabaki ndani ya Young Africans tutakwambia pia kupitia hapa hapa Umela Media. Hakuna jambo ambalo litaharibika.